Mheshimiwa Rigathi Gachagua na mambo ya women rep. Na nataka kusema hivi ya kwamba tulichagua
Ah, point of order gani?
Nini?
Ah.
Order, order.
Sasa hiyo ndio point of order. Bwana Spika, usichague hizo.
Takudhu uchak bungeu.
Simwanze bungeni.
Order, order, order. Order. Unajua wewe
Kabila kwani ng'ama ochung' ka? Jaluo mane ochung' madwa pesa ni. Magi mar jaluo mane madwa pesa magi mar wiwa. Omera, Ruto ok en jaluo bwana.
Kwani ule Kalonzo ni Mjaluo?
Order, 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 order. Order. Huyu mtu anaongea ni Mjaluo huyu. Huyu ni Mjaluo. Ule anapea namba ni Mjaluo.
Ule ni Mjaluo?
Wacha kabila bwana. Wacha kwa kabila.
Kibenge chaki
Mane mitelo. Mane mitelo.
Haya, endelea.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge.
Kwani kabila Kikuyu gani? Mimi nitaingia hapo namba 6 utaona tu mjukuu ndiye anaongea, si mimi.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, na hii nataka kusema bila uoga, bila pingamizi, ya kwamba Gachagua anafaa kushikwa juzi kwa sababu mambo ya kutishia jamii ya Mlima Kenya.
Complain, you complain ground.
Na alianza hivi Januari tarehe 19, Gachagua alitishia maisha ya wanamuziki akiwa kule Laikipia, akitaja kwamba iwapo utaonekana unaunga serikali, wewe ni mtu ambaye unafaa kupigwa na jamii. Huyu sio kiongozi. Gachagua ni gaidi, Gachagua ni terrorist, Gachagua ni jambazi ambaye anafaa kushikwa na serikali. Hatuwezi ruhusu kiwango ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasimama kidete ya kwamba anasema ya kwamba wewe Mkikuyu ukisupport serikali wewe ni adui ya Mkikuyu. My friend, hii Kenya sio shamba ya Gachagua.
Hey,
Lazima Gachagua ajue kitu kama hivyo, kwa sababu Gachagua ndiye alichagua William Ruto. Gachagua ndiye alikuwa chief campaigner. Gachagua ndiye alisimama juu ya gari akamuonya Uhuru Kenyatta na mama yake ya kwamba Uhuru Kenyatta asijaribu kuwaua jinsi baba yake marehemu Jomo Kenyatta aliua JM Kariuki. Huyu ni Geoffrey Gachagua. Ndugu zangu, jamii kutoka Mlima Kenya, Gachagua hafai kukuwa hata mzee ya nyumba kumi mahali popote hapa Kenya, kwa sababu kama unasema ya kwamba ati wale wabunge wanafanya kazi ya serikali ati ni adui ya Mkikuyu. Sasa watu waambie serikali ya Mkikuyu ni gani ndio hao wabunge wa Kikuyu waende wafanye kazi kule ndani? Hiyo tunauliza, kwa sababu hatuwezi fanya siasa ya ukabila namna ya Gachagua anataka yeye akili yake na maoni yake na mafikira yake Wakikuyu wafuate. Wakikuyu sio watoto ya Mheshimiwa Gachagua. Gachagua lazima jua kwamba katiba ambayo tunatumia leo hii imeniruhusu kusupport mtu fulani, the same same katiba imeruhusu mwingine kumkejeli ama kumkosoa huyu mtu ambaye ninamsupport. Katiba ambayo tunazungumza. So Gachagua ako na damu ya primitive ambayo inamsumbua sana, ambayo tunaruhusu. Huwezi kutuambia wanamuziki ya Central inawekewa lockdown na Gachagua. Gachagua amesaidia wasanii wangapi kutoka Mlima Kenya? Atukuja tuambie. Yeye atuambie, yeye kama Gachagua amesaidia wasanii wangapi tangu akuwe kiongozi?
leo ni Gachagua tu, hana
Alianza na dio akakuwa PO Uhuru Kenyatta, akakuwa mbunge, akakuwa deputy president akangatuliwa. Amesaidia Wakikuyu wangapi kwa upande wa usanii?
taongea baadaye, nitamtetea baadaye namba
Tusikuja hapa tuchanganyikiwe na mtu ambaye ako na ukabila mingi, akiamuka anakumbuka Kikuyu. Napenda wa Kikuyu. Gachagua anatumia Kikuyu chombo kutajirika. Anataka rudishwe kwenye mamlaka, yeye kama Gachagua ndiye atumia Wakikuyu kama ngazi.
Raila pero joluo
Juzi tu hapa Gachagua alikuwa deputy president. Kama Gachagua anasaidia mama ngine ambaye ni tajiri, wewe atakufanya nini? Kama anaweza manage kulipa Wakikuyu ambao analia leo. Unapata jana Gachagua anasema kwamba ati serikali inalipa Wakikuyu kuharibu biashara yao. Amesahau yeye kama Gachagua alilipa vijana wa Kikuyu kuibia mama ngine mbuzi pale nini? Pale Ruiru. Nasema kwamba Gachagua anafaa kushikwa with immediate effect na anafaa kulala kwa industrial area. Akitolewa hapo apelekwe shimo ya Tewa, akitolewa apelekwe Manyani, ama Kapenguria. Hatuwezi ruhusu ugaidi kama Gachagua akuja tulete ndani ya taifa letu ya Kenya. So nataka kuambia Gachagua, wananchi kutoka Mlima Kenya wako na right kusupport Ruto ama kukosoa serikali ya Ruto. Sio wewe ndio unaamua kwa Kikuyu. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo la uwakilishi wa kina dada. Mimi nashindwa. Kura yangu ilikunywa maji 2022. Nilichagua rais nikatupa nje. Nikachagua senator nikatupa nje. Nikachagua women rep nikatupa nje. Nikachagua governor nikatupa nje. Kwa sababu senator yenye iko ambayo nilichagua utamwona ni senator wa Citizen. Senator Edwin Sifuna, huyu senator wa Citizen. Sio senator wa wananchi. Ukitaka kuona Edwin Sifuna, ngoja matanga yenye Raila yako ama ngoja kwa Citizen Daybreak utampata hapo. Hapo ndio senator wanafanya kazi. Jambo la pili ambayo ni ya kero, jambo la mwakilishi wa kina dada. Utampata kama nakula rumba, amevaa tumbo cut. Hiyo ndio kazi anafanya. Passaris, wamama kwenye kijiji hawawezi kuinuliwa na pesa ya ngafu ipo. Unashindwa, mwakilishi wa Mombasa anapeana zaidi pikipiki 30 kwa mwaka, anapeana mara mbili. Inamaanisha kwamba pikipiki 60. Pesa Passaris, pesa ya ngafu anapeleka wapi? Utampata kama nakula naye rumba Dubai, ama nakula naye Wangala Qatar, ama nakula rege Jamaica. Tutapata pesa Passaris. Kwa sababu ile pesa ambayo anapewa Mama Zamzam, the same same amount ndiyo anapewa Esther Passaris. Na Esther Passaris ni jiji kuu Nairobi, ambayo kuna connection mingi. Kwa nini wamama wetu wa Soweto, Mukuru kwa Yaba, Korogocho, kule Kibera hawezi inuliwa na huyu mama? Na huyu mama ukitaka kumuona utamuona kama amesimama kando ya Mheshimiwa Raila Odinga wakati anataka kuabudu chama, flower girl ya chama. So tujue kama tulimchagua apepea Raila Odinga hewa ama tulimchagua afanye kazi.
Apepe nani?
My friend,
Apepe.
Mwambie simjukuu.
Hadi apepe ya karamba.
kama ndio dole imemshika Passaris, atuambie ako kwa dole. Hatutachagua viongozi yenye hawana manufaa kwa wananchi. Ni aibu wakati Women Rep ya Mombasa anapeana pesa nini ya biashara kwa mama.
Apepe nini? Bwana songa songa bwana, huyo ni.
Esther Passaris anavaa tumbo card kwa vilabu. My friend, wana Nairobi tuchanuke. 2027 chama kileta, ambie huyu ni girlfriend yenu, ambie huyu ni boyfriend yenu. Hatutachagua boyfriend ya chama. Tuchague viongozi ambao wanafanya kazi kama Mama Zamzam.